Tumezoea kusikia mvua zetu za maji. Ikitushangaza sana basi itakuwa ni mvua ya barafu aka mvua za mawe. Ni ajabu sana kusikia mvua za almasi. Ndiyo, kuna mvua za almasi zinazonyesha, lakini si kwenye dunia yetu, bali ni umbali wa kilomita bilioni 1.2 kutoka kwenye usawa wa dunia mpaka kuzifikia sayari ya Zohari au Saturn pamoja na Jupiter. Mazingira ya sayari hizo ni hatari sana kwa binadamu kufika huko kutokana na hali yake ya joto kali pamoja na presha kubwa. Katika ripoti iliyotolewa na watafiti wa mambo ya sayari katika mkutano wao uliofanyika mwaka 2013 huko Colorado, kiongozi wa jopo la watafiti wa sayari kutoka NASA, shirika la anga la Marekani, Dr. Kevin Baines alielezea namna gani almasi hizo zinavyoweza kutokea. Dr. Kevin alieleza kuwa takriban tani 1000 za almasi zinanyesha kwa mwaka kwenye sayari ya Zohari. Utafiti wao ulieleza pia kijiwe kimoja cha mvua hizo za almasi kina kipenyo cha sentimita kadhaa na kinatosha kabisa kuwekwa kwenye pete. Utafiti wao huo ulieleza tukio zima linavyotokea kikemikali mpaka kupatikana kwa mvua hizo za almasi. Katika sayari ya Zohari, nusu ya angahewa lake limejaa gesi ya methani. Pia tafiti zinaonyesha kuwa kwenye sayari hiyo hutokea radi pamoja na vimbunga vikali mara kwa mara. Kutokana na hali hiyo, watafiti hao wakiongozwa na Dr. Kevin walibaini kuwa radi hizo zinazopiga mara kwa mara kwenye anga la sayari ya Zohari zinachoma gesi ya methani iliyopo na kusababisha kupatikana kwa moshi ambao kwa asilimia kubwa ni kaboni. Kaboni hiyo hutengeneza mawingu angani na kuanza kushuka chini kama mvua, na kadri inavyozidi kushuka chini zinakutana na mgandamizo au presha kubwa ambayo husababisha kaboni hizo kujikusanya na kutengeneza aina ya kaboni inayoitwa graphite ambayo mara nyingi hutumiwa kutengeneza penseli. Graphite pia inavyozidi kushuka chini na mgandamizo au presha pia inazidi kuwa kubwa, hivyo graphite hizo hubadilika na kuwa almasi. Almasi ni ngumu na zinaweza kuhimili mazingira hayo ya presha kubwa, hivyo hushuka mpaka chini bila mabadiliko yoyote. Lakini pia sayari hiyo ya Zohari, mazingira yake ya chini kuna joto kali sana, hivyo inahisiwa almasi hizo zinapofika chini huyeyuka na kuwa kimiminika kutokana na joto hilo kali. Hivyo watafiti hao wakasema kuwa kuna uwezekano mkubwa wa kukuta bahari za almasi chini kwenye sayari hiyo.